Okay, sisi ni wana wa Mungu. Uwezo wa kufanyika kwa wana wa Mungu tumepewa na Mungu mwenyewe. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, pakatokea mtu jina lake ni Yohana. Yeye ametoka kwa Mungu, lakini alikuwa na wazazi wake Zakaria na Elizabeti. Maana yake anawezekana vivyo vile maandiko yanasema kwa sura ya 3 mstari wa 31, vile walivyo wao mbinguni ndivyo na sisi tulivyo, na sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo licha ya kuwa na baba yangu Francisco, lakini I am a man from heaven, ni mtu kutoka juu mbinguni. Kwa hiyo wote waliompokea Kristo walipewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Ni watu ambao wamezaliwa kwa namna ya Roho. Watu wanaozaliwa kwa namna ya Roho wote wao ni wana wa Mungu. Na kualika na wewe katika jamii ya wana wa Mungu ili uzaliwe katika Roho. Nikwambie tu, mtu yeyote ambaye anaishi katika mwili ni kwamba anaishi katika uwana wa binadamu, na yeyote ambaye anaishi katika Roho ni kwamba anaishi umungu, anaishi umungu. Ndio maana Yohana sura ya 10 mstari wa 35 anasema kama ninyi mlistahili kuitwa miungu, wale ambao walijiwa na neno la Bwana wakaitwa miungu. Anasema basi neno la Mungu halitanguki, hivi ndivyo mlivyo, kwamba ninyi ni miungu. Kwa hiyo wote ambao wanaishi uungu wanaishi katika roho. Na who is born in spirit is the spirit. And if God is spirit, but we all we are spirit. So God bless you. Amen.